Karibu sana mtazamaji wa UhondoTV. Hii ni UhondoTV na ni sehemu ambayo tunakujuza yale mengi ambayo yanajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Langu jina ni Emmanuel Charles, lakini aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Kevin Kimonga, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kujuza yale ambayo yanaendelea kujiri katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa 2020. Tunafahamu zoezi la kupiga kura limeweza kuhitimishwa hapo jana na zoezi la kuhesabu kura na kutangaza matokeo linaendelea mpaka hivi sasa, ambapo katika ngazi za udiwani pamoja na ubunge tumeshuhudia kata mbalimbali pamoja na majimbo mbalimbali yakitangazwa kwa washindi walioweza kuibuka kidedea katika majimbo hayo pamoja na kata ambazo zimeweza kushindwa katika majimbo hayo na ambazo zimeweza kushinda, kata ambazo zimeweza kushinda katika majimbo hayo, na vyama vipi ambavyo vimeweza kung'ara katika majimbo husika na sehemu husika ambazo zimeweza kutangazwa mpaka hivi sasa. Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kujuza tu ambayo pengine hujaweza kupata mpaka hivi sasa, na nikianzia kule jijini Arusha ambapo katika ngazi ya udiwani kata 24 katika jiji la Arusha zimeweza kuibuka kidedea kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kimeweza kushinda kata 24 kati ya kata 25 za udiwani jimbo la Arusha mjini. Upande wa ubunge bado majumuisho yanaendelea katika kuweza kuhesabu kura ili kuweza kumpata mshindi katika jimbo hilo, lakini kata 24 kati ya kata 25 ni CCM na kata moja ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndio kimeweza kuibuka mshindi katika kata hizo za upande wa jimbo la Arusha mjini. Matokeo mengine kule Njombe mjini, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Njombe mjini amemtangaza Deodatus Mwanyika wa Chama cha Mapinduzi kuwa mshindi wa bunge wa jimbo hilo kwa kupata kura 29,553. Hayo ndio matokeo ambayo yanaendelea kujiri. Lakini Mbeya mjini, kama ambavyo tunafahamu, Dr. Tulia Ackson ameweza kushinda kwa kura 75,225, huku mpinzani wake ambaye alikuwa ni mkubwa akipata kura 37,561 ambaye ni Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu katika jimbo hilo la Mbeya mjini. Lakini katika majimbo mengine ambayo yanaendelea kutangazwa, jimbo la Hai pia Chama cha Mapinduzi CCM kimeweza kuchukua jimbo hilo kwa mara hii, ambapo mgombea wa jimbo la Hai kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameweza kuchukua jimbo hilo akimpiga chini alikuwa mbunge wa jimbo hilo Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia alikuwa ni mgombea wa jimbo hilo la Hai, na mara hii ameweza kupigwa chini baada ya kuliongoza jimbo hilo kwa takriban miaka 10 toka mwaka 2010 2015 akaweza kushinda tena, na mara hii mwaka 2020 ameweza kupigwa chini na Chama cha Mapinduzi CCM. Kule jimbo la Sengerema mkoani Mwanza, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Sengerema Magesa Mafuru leo Oktoba 29, 2020 amesema CCM imeshinda kata zote 26 za jimbo hilo, na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Buchosa Crispin Luanda wa Buchosa amesema chama hicho kimetoa kata zote 21 za halmashauri hiyo. Ni jijini Mwanza, Chama cha Mapinduzi CCM kikiendelea kung'ara katika kata hizo ambazo zinaendelea kutangazwa mpaka hivi sasa washindi wake. Lakini Moshi mjini, CCM pia imeweza kuibuka kidedea katika jimbo la Moshi mjini, ambapo msimamizi wa uchaguzi jimbo la Moshi mjini amemtangaza Priscus Tarimo ambaye ameweza kushinda kwa kura takriban 31,169 na huyu ni wa Chama cha Mapinduzi CCM, na ametangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini baada ya kupata kura hizo ambazo ni 31,169 mbele ya Raymond Mboya wa Chadema aliyepata kura 22,555 katika jimbo hilo la Moshi mjini. Matokeo mbalimbali yanaendelea kutangazwa katika sehemu mbalimbali na bado yapo maeneo mengi ambayo kura zinaendelea kuhesabiwa na matokeo bado hayajaweza kutangazwa. Lakini msimamizi wa uchaguzi Mwanza amesema Chama cha Mapinduzi CCM kimeshinda kata zote 18 kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza. Zoezi la kuhesabu kura za bunge bado linaendelea katika mkoa huo ama katika majimbo yaliyomo kwenye mkoa huo wa Mwanza. Na kule Zanzibar kama kawaida, baadhi ya kata zimeendelea kushinda na baadhi ya majimbo CCM pia imeonekana kuweza kung'ara mpaka sasa hivi katika yale majimbo pamoja na kata ambazo zimetangazwa bado hakuna chama cha mpinzani ama wapinzani ambao wameweza kuibuka kidedea katika sehemu hizo ambazo matokeo yameweza kutangazwa. Kule Katavi, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nsimbo Mohamed Ramadhani amemtangaza Anna Lupembe wa CCM kwa mshindi wa kiti cha ubunge jimbo hilo kwa kupata kura 38,346 akifuatiwa na Filipo Malaki wa ACT Wazalendo ambaye amepata kura 1292. Hivyo ndivyo matokeo yanaendelea kutangazwa. Lakini msimamizi wa uchaguzi jimbo la Newala mjini mkoani Mtwara amemtangaza George Huruma Mkuchika wa CCM kwa mshindi wa kiti cha ubunge Newala mjini huko kwa kupata kura 18,705 akifuatiwa na Isa Juma Chilindima wa Chadema mwenye kura 12,546 katika jimbo hilo. George Mkuchika ameweza Kuibuka kidedea katika jimbo hilo. Matokeo mbalimbali yanaendelea kutangazwa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujuza katika ngazi ya kata, ubunge pamoja na urais pia bado yataendelea kutangazwa siku hapa ya leo, na tutaweza kujua nani ambaye ataweza kuibuka kidedea mpaka tamati matokeo yote yatakapokuwa yamekwisha kutangazwa. Hii ni UhondoTV na sisi tuko karibu yako kuhakikisha tunakuwa karibu nawe, kuhakikisha tunakupitisha kwenye yale yote ambayo yanajiri katika uchaguzi mkuu huu wa 2020 wakati huu ambapo matokeo yanaendelea kutangazwa. Mimi ni Emmanuel Charles, nikukumbushe tu una nafasi ya kusubscribe UhondoTV ili kupata updates na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Hadi wakati mwingine tena tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika matokeo yanayotangazwa kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 hapa nchini Tanzania.